Nyinyi sio wale ambao wamepigwa jana.
Naam.
Kina nani?
Madunduka. Simba Sport Club.
Simba Sports Club.
Naam, naam.
Una chochote ambacho unaweza ukawapa pole, kwa sababu hii ni Tanzania, kwa maana kwamba wao wameteleza, nyinyi mmeweza kufanikisha.
Hakuna pole iliyokuwa ya kweli kama pole ya kuambia hivi. Ukiona una mastresi huko kwa Madunduka, we basi hama upesi karibu Yanga Afrika. Huku hakuna stresi, huku ni kuburudika. Kuamia Yanga bure, wewe kolo usisite.
Wananchi, ulivyotoka nyumbani ulikiwa unakuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, matokeo yako ulikuwa unahisi ni vipi?
Naam.
Kipi ambacho kinakwenda kutokea?
Nilitegemea ushindi kwa sababu morali ya mashabiki ilikuwa kubwa tangu tunaanza kuhamasisha mpaka wachezaji nadhani kambini walivyokaa na kocha walikuwa na morali kubwa kabisa, na tumefanikiwa, tumepata alama tatu nyumbani, tunamshukuru Mungu. Aliletwa na injinia kwa kazi moja kufunga, na leo ametupia huyo Kennedy Musonda. Kuna watu wameumia, wengine wameshakonda. Huyo Kennedy Musonda anafunga taanki wa benchi.
Kwa mara ya kwanza watu wamesema leo Kennedy Musonda amewalipa deni lao, kwa maana hadaiwi.
Adaiwi ana baya peponi moja kwa moja hata akifa leo.
Una lolote ambalo tuishukuru japo serikali ya wananchi kwa haya makubwa ambayo wanayafanya?
Tunamshukuru kwanza Mama Samia kuweka motisha hiyo ya milioni 5 kila goli, na tumechukua milioni 15. Tunamshukuru Mungu, aendelee kuweka, na mimi naona aweke kila goli milioni 100. Milioni 100 kwa sababu naamini hazitoenda pande mbili katika hizi timu mbili, itaenda pande moja. Kwa hiyo milioni 100 akitupa sisi tutamshukuru Mungu.
Kwa wewe kwenye mchezo wa leo nani alikuwa man of the match?
Djigui Diarra, screen protector, kafanya save kali sana.
Screen protector.
Unajua yule ndo anayefanya timu ishinde. Inawezekana wachezaji wote wakafight, lakini yeye ndo anayefanya timu ushinde. Kwa mimi nampongeza tu. Magoli hawa ya panti, goli ni upo ni ara. Anadaka mpaka risasi kila wakipiga hora. Naam.
Screen protector.
Screen protector Djigui Diarra.
Bwana fresh.
Asante sana kaka.
Yes, baada ya sijui itakuwaje, hatimaye klabu ya Yanga inaweza kufuta machozi ya wanasimba wa Tanzania wenzao ambao jana wao waliteleza kupata magoli matatu, kwa maana kwamba kukosa pointi tatu muhimu. Mbele yako ni shabiki wa klabu ya Yanga Fumao Mshairi, yeye hana maneno mengi, ni mashairi kwa kwenda mbele. Tunaanza la kwanza lile ambalo wanawapa pole TP Mazembe kwa kile ambacho kimewakuta. Bismillah.
Walisema hawafungiki hao TP Mazembe, wamekutana na wananchi wamekuwa tipi wazembe. Tumewapigia pasi yani gusa moja twende. Mazembe walipoteana pasi hazihesabiki, hadi waliulizana Yanga au Man City. Mbona wanajua sana jamaa hawa wananchi, lilipigwa mpira pasi.
Goli 3-1.
Jamaa hawakuteleza wale. Kwanza hawakuteleza kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza tu, cha kwanza tu wale jamaa wamekuja hawakutuheshimu. Basi wamejidai kutufungukia. Ile ndio lilowagharimu, lakini ni timu kubwa sana. Ni timu ambayo inajua inachofanya na najua inataka nini. Yeah.
Lakini Yanga hii ndio Yanga ile ambayo tumeizoea kweli?
Hii sio Yanga ile, hii ni Yanga ambayo inataka matumaini makubwa sana. Ndio hii. Bado ndio tunaanza hiyo. Tunataka iwe kubwa. Wenzetu wameshakuwa wakubwa, wamepata nafasi, wanautumia ukubwa wao japo si kwa huku, maana kama sasa umevaa kanzu alafu unaringia uzee wako, mimi ndo mzee, mimi, wakati kuna mtoto wako unanapiga watu ngumi.
Mathalani ikatokea kwa ulizo wa Yanga hii na ile Yanga ya Tunisia ya US Monastir iliruhusu goli 2 kama sikosei. Tofauti yake ipo wapi?
Ni ile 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 ile. Leo kocha kafungua dereva wangu huyo. Kilichokuwepo ni kwamba kule tulifungwa na kuna vitu kocha Simona abadilisha, kamfungua Bangala tu, kampeleka sita, timu imefunguka. Ilikuwa ndo kule alikuwa afanya hicho hicho. Ilikuwa timu haikuifungua ile kufuli yake ikawa iende wenyewe.
Hebu jaribu kumdescribe kidogo Kennedy Musonda. Alikuwa ni mtu ambaye anabezwa, labda wengine wanasema Yanga imepigwa, wengine wanasema muda wake bado, tuendelee kumpa muda. Wewe unamtazama vipi kwa hiki ambacho amekifanya leo?
Mimi Musonda nimeona tangu mechi yake ya kwanza. Nimemwona mtu. Sasa wanaosema ni kwamba huyo kutaniana tu, kusemeana vibaya kama hivyo tu, oh, kwa Mkapa hatoki mtu, walafu wakasahau kufunga milango. Ndio kama hivyo tu, lakini yule mtu Musonda na yule bado mbona hajafikia Musonda wake mwenyewe kabisa. Hajafika bado, lakini subirini, mtakuja kunambia. Weka akiba maneno yangu. Mimi najua mpira bwana. Mimi siwezi kutazama mtu namuona anavo ile anavotoa pasi tunajua huyu ana balaa. Kwa hiyo mimi sioni tabu. Naweza kusema Yanga hii inatakiwa iitwe Big Yanga. Sio Yanga peke yake. Hii ni Big Yanga. Ehe.
Kwa matokeo haya wewe binafsi Yanga unaiona wapi kunako michuano hii?
Tunapoendea. Anaiona robo finali ile pale. Robo finali kwa sababu Mazembe sisi tunaweza tukaenda kaza kwake. Lakini yule alomfunga yule tunampiga kwao na hapa.
Vipers.
Si pointi moja tunaenda kuchukua kwa Mazembe. Na pointi tatu tunakuja kuzichukua za yule za Mwarabu tunazichukua. Yule alifunga na Mazembe tunapiga kwao na kwetu. Kwa hiyo sisi ndio tunakuja kuongoza kundi lile. Au yule Mwarabu labda na yeye ampige kwao na kwetu yule mwingine. Lakini sisi hatufungi Mwarabu. Tuko hapa. Hatufungi yule. Tena
Hebu turudi kwenye mchezo wa jana kidogo kwa watani zako. Jana waliweza kuangusha pointi 3 kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
wale wamesahau kufunga milango. Maana walisema hivi hatoki mtu. Unapomuingiza mtu katika banda unatakiwa ufunge mlango. Sasa wamesema hatoki mtu, hawakuweka mlinzi na hawakufunga milango. Wametoka. Tatizo lao ndio hilo tu.
Sawa, fanya kama unaongea na kocha wa Simba Robertinho, mshauri kitu kuelekea mchezo unaofuata. Unahisi wapi aliteleza?
Yaani wale si washauri, hata siku niwakuta Simba, manake mimi ndo tajiri wa nchi hii. Alafu nikaambiwa Simba inashuka daraja inataka milioni 2 tu, si wapi? Ishuke tu. Yaani si washauri hata kitu kizuri. Mimi sipendi Simba.
Hata milioni 2 wapi?
Mimi ile story. Kwa sababu mimi Simba washatusema sana. Sana wametusema.
Kwa hiyo milioni 15 za leo za Mheshimiwa Rais.
Sana. Sasa tunawapelekea wao milioni 15 hizi, tutawatolea milioni 5, tutawaambia kwamba tumelipiza lile la kwanza na milioni 5 tumelipiza lile la pili na milioni 5 tumelipiza la tatu. Tulikuwa tunataka la 4 ili tuwape wao kabisa, kwa maana hili tulilofungua sisi tunalipa sisi milioni 5 kwa rais. Kwa hiyo tutakuwa na milioni 10 tu.
Mzee Yusufu, wewe ni msanii wa muda mrefu sana hapa Tanzania na ni mshabiki wa muda mrefu kweli. Ni mwaka gani kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa bora na msimu huu?
Hichi kibora misimu yote.
Hiki ni bora.
Ni misimu yote, kwa sababu hichi kikubwa sana. Unajua mpira umekuwa advance. Unavyosema sasa hivi Pele na Cristiano Ronaldo au sijui na Neymar ni tofauti.
Messi.
Sawa, ni Pele atakuwa hivyo, alifunga hivi, lakini sasa hivi watu wanapiga vyenga watu 6. Umesikia Pele alikuwa anapiga watatu, ukampiga tena na mbio spidi. Mtu sasa hivi anapiga vyenga kakaa kitako. Umekuja umepigwa tobo, umekuja umepigwa kanzu, umefanya hivi. Kwa hiyo nimekaa na nilikuwa ni kiongozi kipindi kile, kina Nyonzima wanacheza hapa, tunaenda kuwafunga, tunawapiga nani Al Ahly hapa moja. Tunakwenda kule tuna draw. Umesikia? Kwa hiyo hii tofauti. Hii inaenda kuwa kubwa kweli Afrika.
Kuna baadhi ya wadau wa soka la hapa Tanzania kama vile walistushwa na kikosi cha Nabi kuingia kipindi cha kwanza cha leo.
Cha leo hajui mpira hao.
Pale mbele alisimama Mayele, pembeni alikaa kama Musonda, kama alikuwa anatokea pembeni, alafu namba 10 alikuwa Mudathir Yahya.
Sasa huoni hatari hiyo?
Walitegemea pale namba 10 awepo nani?
Huoni hatari? Tatizo Mudathiri hawajua ni za namba ngapi akiwa kwenye timu ya taifa ya Zanzibar. Hawajui ni za namba ngapi. Hawajui. Kwanza hawamjui Mudathiri sasa.
Kama Samurai.
Hawamjui. Yule ndo Mudathiri. Kwa hiyo mjui kule alivyokuwa Azam wanamuita nani? Wanamuita Chuma. Alafu alikuwa anafunga magoli. Anapiga vyuma vya kweli kweli. Lakini sasa alichofanya leo genda kumuongezea tu. Na umeona Mayele alichokuwa anafanya. Umekiona?
Nimekiona.
Na umeona Mudathiri anafanya. Kwa hiyo wale wanaobeza, unajua kuna kwenye mpira kuna macho ya kawaida na macho ya ndani ya kusema uhakika. Sasa wao hawakutazama kwa uhakika. Wametazama juu juu tu kwa sababu walikuwa hamjui Mudathiri nani. Lakini umeona magoli mawili yale.
Goli lake ulizungumziaje?
Goli lake nasema ni goli jepesi tu ambalo kasema naenda kufunga. Kasa ngoja nikafunge, kafunga. Basi.
La ametoa salamu kwa mkewe.
Na watu wengine magoli kama yale pale wanakosa. Magoli kama yale pale majirani wanakosa.
Shukrani mzee Yusuf.
Asante sana.